Songa mbele, mamlaka ya mitaji ya masoko CMA kwa ushirikiano na hazina ya kitaifa wameanzisha mchakato wa kuunda bodi ya kitaifa ya Shariah. Lengo la bodi hii ni kusaidia wawekezaji kuwekeza katika bidhaa halali na zinazozingatia misingi ya sheria za Kiislamu kwa mujibu wa kuimarisha uwekezaji sana sana katika sekta ya ardhi na majengo. Akizungumza katika kongamano la kipekee la Kiislamu hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa shirika la REITs na mkurugenzi mtendaji wa Nation Media Group Geoffrey Odundo amesema kuwa uwekezaji wa kimaadili na halal utaimarisha sekta ya ardhi na bila shaka ya majengo.
There's a lot of money that is available in this sector, the Islamic finance sector. We have not been able to find an avenue to funnel that money in the right way. So I think we are now giving you a product, an opportunity of a product, which is real estate, which is easier to comply with Islamic law and making sure it can be done.
The financial sector regulators and the National Treasury have been working together to come up with definitive policy frameworks, which I'm very hopeful that the next coming months we'll see parts of it.
The biggest thing that we are doing currently is to improve investor education on this. We have created platforms on both our public markets and our private markets to which REITs can come to market. And on both platforms, retail investors can actually directly access these REITs.